Serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya changamoto ya muda mrefu, Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 70 kuhakikisha kwamba mradi kuwe na chanzo cha uhakika cha maji. Tumefanya mradi wa Butimba na nyie ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alilisema akiwa Magu, alilisema akiwa Buhongwa kwamba mradi wa Butimba ndio mradi tunaotegemea kwenda kupunguza tatizo la maji katika jiji hili la Mwanza. Mradi ule utazalisha zaidi ya lita milioni 48, na kama ukifanya kazi vizuri kwa kiasi kikubwa tatizo la maji litakuwa limepungua katika mkoa huu na hapa mjini. Kwa hiyo mnaona harakati zinazoendelea. Viongozi wa chama walikuwepo, mbunge alikuwepo, wamebeba mabomba na sasa usambazaji unaendelea. Na mimi nimetaka kesho katika ziara yangu niangalie zoezi la usambazaji wa maji linafanyika katika wilaya ya Ilemela. Huku Ilemela kuna watu aidha wanaishi kwa kupotosha wananchi au mabushiloya, haifaa wanasheria. Mimi jana kuna mtu kanipigia simu kaniambia, mkuu wa mkoa, nasikia wananchi wanatakiwa waondoke mwezi wa 11 au mwishoni, waliovamia airport na hawalipi chochote, na wananchi kule wana wasiwasi. Mkuu wa mkoa eti ulitamka siku 90 wao wameondoka. Nilitamka wapi? Mkuu wa wilaya. Nikamwambia, yani mimi nitamke jambo mkuu wa wilaya asijue, mkurugenzi asijue, chama kisijue, meya asijue. Nikasema kweli kuna wataalamu huko. Sasa kwa sababu leo nakuja, nikasema watakao kuja waibebe hii message kwamba mkuu wa mkoa tumesikia ameshasema sisi tuliovamia huku tunaitwa wavamizi, tumepewa siku 90 tuondoke mara moja. La kwanza sijasema hivyo. La pili, mimi ndio mkuu wa mkoa sasa, niko ana kwa ana na nyie, ndio mnatakiwa kunisikiliza na nitakachokisema ndio kauli ya serikali. Lipo hitaji la kupanua uwanja wetu wa ndege wa Mwanza na kuelekea Mwanza kuwa international airport, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Hilo hitaji lipo, na hitaji hilo kama lipo, maana yake uwanja kama ulivyo utahitajika. Hatua zipo ambazo tunazichukua katika kuelekea huko. Tunatambua pia wapo watu katika maeneo hayo ya uwanja, na kama wapo, serikali jana nimeteua kikosi kazi kije kiwahakiki, kiwajue kwa majina, nani anakaa wapi, nani yuko wapi. La pili, kuelekea kuhitaji huo uwanja, maana yake kunatakiwa watu watoke, na wale watu wakitaka hapo kutoka lazima tuwajue ni akina nani na wameendeleza kitu gani katika eneo hilo. Kama tutaamua kusema sasa tokeni eneo hili tunalihitaji, lakini tuwe tumefanya uhakiki ni akina nani, lakini pia tuwe tumefanya kujua kwamba haya maendelezo waliyofanya yanagharimu kiasi gani na tunahitaji uwanja huo, na mtaambiwa. Kwa hiyo mtoe ushirikiano tu, wale watakao kuwa wanapita wanawahakiki, lakini sijatoa kauli ya kusema mmepewa siku 90 muondoke. Hapana, toeni ushirikiano. Ila nimemwagiza DC kuanzia leo kusiwe na maendelezo mengine mapya. Nimemwambia DC hao waliopo tuwahakiki, kusiwe na maendelezo mengine mapya. Kuanzia leo tutawajua kwa majina na tutatuma timu ya wataalamu kwa maana ya kuangalia na tathmini nzima ya nini kilichofanyika, na baada ya hapo tutakuja kukutana na kutoa tamko.
Muishi kwa amani kwa sasa mpaka hapo tutakapokuja kuambia, na muendelee na shughuli zenu, lakini ujenzi usifanyike sasa.